Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kipindi kilichopita tulizungumzia tukio ambalo limemtokea Bi Aisha radhiallahu anha kutoka kwa baba yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo ni kupigwa vibao na baba yake kwa sababu ya kile ambacho Saidina Abubakar alikihisi kwamba ni utovu wa nidhamu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Aisha alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme yale alionayo, lakini asiseme isipokuwa ya ukweli mtupu. Maneno yanaonyesha kwamba anamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni muongo na huenda akasema yasiyokuwa kweli. Yale maneno yalisababisha Abubakar akasirike na kumpiga binti yake, na tuliona jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikasirishwa kwa sababu hakutarajia, yeye hajawahi kumpiga binti mke wake, na amemuita baba yake kwa sababu ya kuleta sulhu na kuwaunganisha, lakini matokeo yake Abubakar uzalendo ulimshinda na kuanza kumpiga binti yake kwa sababu ya kile alichokiona kwamba kweli ni utovu wa nidhamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulizungumzia faida ambazo zinapatikana, na ningependa nimalizie na faida hizo kwamba ndoa haziwezi kwenda bila misukosuko, na mpaka wengine wanasema ladha ya ndoa ni hii misukosuko inayokuwepo. Mwezi kuishi tu hivi hivi, mkiona mnaenda tu hivi hivi hakuna lolote, basi kuna mmoja anaburuzwa. Ima mwanamke anaburuzwa, hewallah, anakubali kila kitu lakini ananungunika katika nafsi yake, au mwanamume anaburuzwa na mke wake na anamkubalia kila kitu anachokizungumza ili nyumbani pawe pana usalama. Na hii hali sio nzuri, sio hali nzuri, kwa sababu binadamu hawezi kuvumilia maisha ya aina hii muda wote. Kuna siku itafika uzalendo utamshinda na kamba itakatikia pembamba na ndoa itavunjika kwa sababu hiyo. Nyumba za ndoa khilafu ni lazima ziwepo, kwa sababu wanaishi watu wawili, wanatofautiana katika kufikiri, wanatofautiana katika kuyaona mambo, wamelelewa katika mazingira yanawezekana tofauti, watu wawili wana mawazo tofauti. Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna mgongano wa fikra, na mtu kueleza uhuru wa fikra yake na kile anachokiona ni muhimu, ndio inayotengeneza mwisho wa siku makubaliano, kwamba mimi namkubaliana mwenzangu, mwenzangu ana maoni haya na mimi na maoni haya, ndio inapelekea ndoa kuwepo. Kwa hiyo ni lazima vitu kama hivi katika ndoa vinapatikana. Kwa hiyo haya yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya Abubakari kuondoka na Mtume kumwambia aondoke, hakuondoka kwenda kwake, akabaki anazunguka nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitarajia mabaya yanaweza akajitokeza wakati wowote, kwamba binti yake akaachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio aibu alikuwa akiogopa sana Abubakar, na ndio jambo ambalo kila mzazi analiogopa kwamba binti yake aachwe kama ameolewa na mume ambaye ni mzuri na ana kheri na yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu ya Abubakar. Lakini ghafla akapita Anas ibn Malik. Maana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha kule ndani kuwa wameshapatana, maana Aisha akamwambia, unaona sasa umekimbilia katika mgongo wangu, baba yako amekupiga, nataka Yesu ulikubali wewe ndio awe hakimu baina yetu, tumemuita hakimu baina yetu, amekupiga, sasa unaonaje? Basi yakawa yamemalizika mule ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Anas ibn Malik aende akanunue zabibu. Alikuwa anapenda sana kukula zabibu. Kwa hiyo katuletee zabibu tujiburudishe baada ya ugomvi uliojitokeza hapa. Kwa hiyo Anas, kijana wa kazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka kwenda kununua zabibu. Wakati anakwenda Abubakar akamwita, Anas, Anas. Akamwambia, vipi huko, hali ikoje? Wake ana wasiwasi. Akamwambia, imeisha, amemtuma mpaka zabibu shekhe, nikanunue zabibu. Basi aliponunua zabibu akaja na Abubakar naye akaingia. Baada akawakuta wanacheka wanafurahi, akawaambia, jamani, naombeni mnishirikishe furaha yenu kama ambavyo mlinishirikisha ugomvi wenu. Kwa maana kwamba anaomba radhi, alikuja pale kwa ajili ya kuleta sulhu, lakini alishindwa kuvumilia na kumpiga binti yake, na maneno ya utu uzima kuonyesha kwamba alichokifanya labda hakikuwa ni sahihi sana.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tafadhali, karibu. Wakala wote zabibu, wamesahau, kila mtu anacheka na kufurahi. Sasa haya ni mafundisho ambayo tunayapata fi baiti nubuwa, katika nyumba bora kuliko nyumba yoyote katika mgongo wa ardhi, katika mtu bora kuliko mtu yoyote katika mgongo wa ardhi, katika wakeze Mtume ambao ni ahli zake, ni mama zetu sisi Waislamu, mama bora kuliko mama wote ambao wanatokea katika mgongo wa ardhi. Lakini tunaona changamoto hizi, tunaona matukio haya, si kwa sababu nyingine, tunatakiwa tujifundishe mimi na wewe kwamba maisha ya ndoa milima teremko, na tuvumiliane na tutafute watu wenye busara watakaokuja kutuletea sulhu baina yetu. Sitafute watu tu marafiki wa hovyo na nini, ushauri watakupotosha. Tafuta watu wenye busara, na watu wenye busara mara nyingi wanakuwa ni wazazi wa pande zote mbili, na ndio maana Qur'ani ikatuelekeza inapotokea matatizo na mkaogopa uasi kutoka kwa wake zenu, zile hatua zinazochukuliwa, wapeni mawaidha, wahameni kwenye vitanda, watisheni kuwapiga, lakini tumeni hakimu kutoka upande wa kiumeni na upande wa kikeni. Kama watataka sulhu, basi sulhu itapatikana. Mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matatizo kama haya yanapojitokeza katika ndoa, hebu tujaribu kuyasuluhisha sisi wenyewe. Tukishindwa, tutafute watu wa pande mbili ambao wanaweza kutusaidia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa alladhi ja'ala minal ma'i basharan, na wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan, Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameumba kutokana na maji wanadamu, faja'alahu nasaban wa sihran, akawajalia wakawa ni nasaba na ushemeji. Hii aya ina mafundisho makubwa sana kwamba tunapokuwa katika ndoa zetu tuelewe kwamba kuna familia mbili, nasaba. Wewe umeoa binti na binti umeolewa na kijana, huyu kijana na familia yake ambayo binti wewe ni familia yako. Sasa wale ni ami zako, baba yake ni ami yako, ni baba yako mdogo, baba yako mkubwa, na familia inakuhusu. Na kijana aelewe kwamba naye ana ami yake upande wa pili na ana mama yake mdogo upande wa pili ambao ni familia ya mke. Hizi ni familia mbili ambazo kweli zinatakiwa ziwe pamoja kutia na kuimarisha nguvu ndoa ya vijana wao. Ndio inavyotakiwa. Inapotokea matatizo kama haya, basi upande huu na upande huu wanakaa, wanajaribu kumwambia vijana wa kike, wanamwambia binti yao, hebu acha mambo yako bwana, hebu kaa na mwenzako, hebu mwachie mwenzako, hebu msababishie utulivu mwenzako, hebu msamehe mwenzako. Na vijana wa kiume wanamwambia, hebu kaa na binti wa watu vizuri, wacha kututia aibu. Wanawarudisha katika ndoa yao, wanawasuluhisha. Lakini sio wanakuja kila mzazi anapigania, binti yangu ulikuwa unakula, ulikuwa unavaa, ulikuwa una nini na nini, haitafikia suluhu inayotakikana. Kwa hiyo hapa familia inaonekana jinsi gani ambavyo ina play part katika kuoanisha baina ya pande mbili, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha radhiallahu anha walimuita Abubakar, waliona kwamba ndo awe hakimu kwa sababu tayari yeye ni familia, yupo ndani ya familia, yule ni binti yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkwe wake, kwa hiyo na ni mtu wa busara, ataoanisha. Kwa hiyo tupate mafundisho kutoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacheni kwenda kuita watu ambao hawana mbele wala nyuma, hawezi kusaidia katika hili. Iteni watu wa familia. Lakini vile vile vijana wanapoingia katika ndoa wasiseme kwamba ndoa ni baina yangu mimi na mke wangu na binti huyu msichana nimempenda, nimekutana naye chuo, tumeoana, tunapendana wenyewe, mimi nitaishi naye, sitaishi na familia yake wala yeye hataishi na familia yangu. Kwa hiyo familia yangu haina sehemu yoyote katika swala kama hili. Kwa hiyo mtaoana nyinyi kwa mapenzi yenu, mliopendana huko, hamtashirikisha familia ya mwanamume, atashirikisha familia ya upande wake, msichana hatashirikisha familia ya upande wake. Mwisho wa siku ndoa hii inakosa base, inakosa nguzo za familia ambazo ni imara. Inapokuja kujitokeza matatizo, anapofuata baba wa binti asema alichagulia mwenyewe bwana, hebu huko huko asiletee matatizo yake, wakati anaolewa alitushirikisha sisi. Anapofuata baba wa kijana anasema hapana, hapana, yeye anajiona kwamba ana uwezo sana, ametuona sisi hatuna maana yote, ameona kwamba ana uwezo wa kumchagua yule binti na kumwoa bila kushirikisha, waendelee na maisha yao. Kwa hiyo wazazi kama hawa watakuwa wanazira ndoa ya aina ile. Familia hii inakuwa ni familia ambayo kusema kweli haina misingi, inaelea angani. Kibaya zaidi ni kwamba familia aina hii inakata nasaba, inakata nasaba kwa sababu watoto watakaotoka na ndoa hii, watakaotokana na ndoa hii hawatakuwa na baba na mama tu, wanatakiwa wawe na babu na bibi, tena babu na bibi wanne, yani kama wako hai. Upande wa baba yao kuna babu na bibi, upande wa mama yao kuna babu na bibi. Sasa hawa hawana babu na bibi wote wanne wa pande zote mbili, wako tu wenyewe. Wakati wa likizo wataishia tu pale pale, watatembezwa, watarudi. Kwa sababu gani? Wale hawatambui, kwa sababu wazazi hawakushirikishwa katika lile jambo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa nizungumze na vijana hapa wa Kiislamu kwa ujumla kwamba Uislamu hauangalii ndoa kama mahusiano kati ya watu wawili. Unaangalia ndoa kama uunganishaji wa undugu wa familia mbili. Ndio maana Allah akasema faja'alahu nasaban, akajalia katika ndoa kuna nasaba ya damu, wasihran, na ukwe na ushemeji ndani yake. Kwa maana ndoa inaunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo ni fundisho ambalo tumelipata katika kisa hichi kilichomtokea Bi Aisha radhiyallahu anha. Lakini fundisho jingine ambalo tunalipata hapa ni kwamba matatizo katika ndoa kama tulivyosema ni jambo la kawaida. Na matatizo haya katika ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa tu kwa Bi Aisha radhiyallahu anha. Kuna kwa sababu vipindi vinakuwa ni mfupi, hatupati muda wa kuelezea maelezo marefu, lakini matatizo haya yalitokezea mpaka kwa Hafsa ambaye tulisema kwamba aliachika kwa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile iliambukiza mpaka wanawake wengine, kwa sababu wanawake wengine walikuwa wakiangalia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaishi vipi. Na ndio maana siku moja Umar akawa anamgombesha mke wake ambaye alikuwa mkali, anamgombesha mke wake ambaye ni mama yake Hafsa. Ile mama akamrudishia akamwambia, bwana usiniambie bwana hivi na hivi, kwa kama vile wanajibishana. Umar akashtuka sana. Akamwambia, we tangu lini unaanza kunijibisha mimi? Tangu lini unanijibisha? Sijawahi kukuona katika tabia. Sasa itakuwa wewe Umar bwana. Binti yako Hafsa anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamjibu tu, saa nyingine anamhama kabisa. Umar akashtuka akasema, binti yangu anamjibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamhama, haiwezekani. Akatoka akaenda kwa binti yake Hafsa, akaambia Hafsa, nyinyi huwa mnamjibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ambia tunamjibisha. Huwa mnamhama? Yeye tunamhama. Subhanallah. Akashtuka akawa mkali kabisa, akamwambia wewe Hafsa, nisikusikie tena unafanya kitendo hicho, sisikie tena lawama kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe akikuacha utakwenda wapi wewe? Kaanza kumhadithia jinsi alivyomuozesha, alivyopata tabu na nini. Leo unaanza kufanya mchezo tena huko katika ndoa. Kwa hiyo akamgombesha sana Hafsa. Lengo la mazungumzo haya ni kuonyesha kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni natural, ilikuwa ni nyumba ya kawaida ambayo inatupa mfano. Ingekuwa nyumbani pale wanaishi kama malaika, hawa wagombani, wanapendana, hakuna matatizo, tungeiga nini sisi? Hatungeiga kitu, kwa sababu haiwezekani nyumba ikawa haina matatizo. Kwa hiyo ni lazima iwe ni nyumba naturally kabisa ambayo mambo haya yanajitokeza yamo katika ile nyumba, na sisi tunaiga kwamba je, sasa yale matatizo yalikuwa yakijitokeza waliyatatuaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoaje maelekezo katika changamoto zile ambazo alikuwa akikabiliana nazo? Haya ndio ambayo yatatusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tumeona ndugu zangu Waislamu kwamba yale yanayojitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na familia yake ni mambo ambayo ni ya kibinadamu, sisi tuyachukulie na tuyaige kwamba haya mambo yanajitokeza, na kila mtu ana madhaifu yake. Nabii Aisha radhiallahu anha, pamoja na mapenzi makubwa aliyokuwa naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na sifa nyingi alizokuwa nazo, lakini naye alikuwa ana madhaifu yake kama mwanadamu, alikuwa na wivu. Tuliona katika visa vya nyuma kule kama Mtume sallallahu, Bi Aisha radhiallahu anha anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mpaka makaburini. Kwa nini? Anaogopa sije akaondoka akaenda katika kwa wake wengine akalala kule. Hebu fikiria hiyo ni dhana gani ambaye anamdhania mume wake, dhana mbaya. Na mume wake nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akasema, Aisha, unaogopa kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake watakudhulumu, watakufanyia khiana, mpaka unanipeleleza, unanifuata. Yote ni tabia za kibinadamu jinsi zilivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itupe sisi mafundisho kwamba tuna matatizo katika nyumba zetu. Tuangalie njia na taratibu za Kiislamu za kutatua matatizo hayo. Tuangalie mazuri na mabaya ya wenza wetu, tujue kwamba hakuna mtu aliyokamilika. Tupime kwamba hiyo hatua ambayo unataka kuichukua itakuwa na madhara gani. Huyu mwenzako ambaye leo unataka umpe talaka au unataka akupe talaka, ana mema gani na ana maovu gani? Wallahi, ukiorodhesha mema mliofanyiana ni mengi maradufu ya makosa aliyokuwa nayo. Kwa nini usiangalie upande wa mema aliyokuwa nayo na ukajaribu kufumbia macho baadhi ya makosa aliyokuwa nayo kwa lengo la kudumisha ndoa yenu na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kuwalea watoto wenu katika misingi mizuri wakiwa wanamuona baba yao na wanamuona mama yao. Haya ni mafundisho kutoka fi baiti nubuwa, nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inshallah mpaka darsa linalokuja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.